Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya mabingwa, siku ya mabingwa mara 4 mfululizo, yani ligi kuu ya Tanzania, Simba hii leo wanaendelea tena kuendelea kuwakilisha vizuri ndani ya Tanzania. Simba wanashuka dimbani mchezo wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa saa 1 kamili kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Simba wanafahamu wapinzani wao Yanga waliweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa siku ya jana dhidi ya Azam. Hivyo pia Simba itakuwa inahitaji kushinda ili kuendelea kuwafata pale ambapo walipo Yanga. Sasa hii leo kocha Thierry Hitimana amekuja na mfumo wa 4-2-3-1 kama kawaida. Langoni kwenye mchezo wa hii leo yupo Aishi Manula. Aishi Manula anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ni kutokana na ubora wake. Tayari ametengeneza clean sheet 3, hivyo atakuwa anatamani siku ya leo aendelee kumfuatilia zaidi golikipa wa Yanga ambaye naye ana clean sheet 4 huku akiwa amezidiwa moja. Hivyo mchezo wa leo ndio ambao utamweka kwa sawa zaidi. Hili ni bato la hatari ndani ya msimu huu. Beki wa pembeni kulia ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, beki ambaye tayari tunafahamu ubora wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa na umahiri mkubwa kwenye michezo yote ya Simba, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia wakati huo beki wa pembeni kushoto atakuwepo Mohamed Hussein. Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, tunafahamu pia umahiri wake, tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anaonyesha ubora wake kwenye michezo yote, mikimbio yake, jinsi ambavyo anakaba, ni moja ya mabeki ambao ni hatari ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Lakini pia wakati huo kwenye eneo la ulinzi atakuwepo Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka tunafahamu pia umahiri wake na ubora wake kwenye michezo yote ya Simba. Alivyokuja kwenye michezo ya awali alikuwa anaonekana kama yupo kawaida hivi, lakini sasa amebadilika na amekuwa ni muhimili mkubwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hivyo hii leo atakuwepo kwenye eneo hilo, huku wakati huo akisaidiana na Joash Onyango. Tunafahamu pia Joash Onyango ubora ambao alionyesha msimu uliopita, tayari huu hapa msimu mpya, lakini bado yupo kwenye ubora wake ule ule. Hivyo kwenye eneo la ulinzi la Simba litakuwa namna hiyo. Lakini pia kwa upande wa viungo katikati atakuwepo Tadeo Lwanga. Mchezo uliopita hakuweza kucheza, hivyo hii leo anarejea. Tadeo Lwanga tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, hivyo anaaminiwa. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia jinsi ambavyo anapiga pasi, jinsi ambavyo anakaba kwa nguvu zaidi. Hii yote ubora wake ndio ambao unamfanya aendelee kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia wakati huo kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, atakuwepo Larry Bwalya. Larry Bwalya tunafahamu umahiri wake jinsi ambavyo ulivyo. Sasa hivi ni kama tayari amekuwa ni nuru ndani ya kikosi cha Simba. Ubora wake ndio ambao umekuwa unaamua mechi, hivyo anaendelea kuaminiwa. Lakini pia wakati huo winga wa kulia atakuwepo Bernard Morrison. Bernard Morrison mchezo uliopita hakuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia hii leo anarejeshwa tena kwa mara nyingine. Hii yote ni kutokana na ubora wake na jinsi ambavyo amekuwa king'ang'anizi kwa mabeki wengi ambao wamekuwa wanakutana na Morrison, wamekuwa wanapata tabu kweli kweli. Hivyo atakuwepo kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia wakati huo Hassan Dilunga atakuwepo wingi nyingine, yaani ya kushoto. Hassan Dilunga tangu msimu huu hapa uanze amekuwa anaonekana mara kwa Mara kwenye kikosi cha kwanza. Hii yote ni kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha kwenye michezo yote. Lakini pia wakati huo Meddie Kagere kwa mara nyingine tena anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Thierry Hitimana ni mchezo wa pili anakabidhiwa timu na amekuwa anamuamini zaidi Meddie Kagere. Huu hapa ni mchezo mwingine anampanga kwenye first 11. Nirejee kikosi alafu pia utoe maoni yako. Je, watatoboa Simba mbele ya Coastal hapo baadaye? Aishi Manula nambari 1, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Henock Inonga, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Bernard Morrison, 8 Sadio Kanouté, 9 Meddie Kagere, 10 Larry Bwalya, 11 HD Hassan Dilunga. Mambo yapo hivyo. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote.